Shika neno.
Amen.
Tasoma kitabu cha Isaya 1
Ndio.
mstari wa 19 mpaka 20. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Kinywa cha Bwana kimenena haya. Haleluya.
Amen.
Kinywa cha Mungu mwenyewe kimesema haya.
Ndio.
Fuata maelekezo,
Yes.
tii,
Ndio.
shika neno au beba neno.
Amen.
Utaona Yesu ndiye neno, Yesu ndio kila kitu.
Ndio.
Amina.
Amen.
Naenda moja kwa moja kwenye kile ambacho kimenisimamisha leo.
Ndio.
Nimesimama hapa kukutolea unabii namba 2. Amina.
Amen.
Leo nitatoa nabii namba 2.
Ndio.
Nabii namba 2.
Ndio.
Ikiwa kama tukiomba kwa kumaanisha hayatatokea, lakini kama tusipoomba yatatokea.
Ndio.
Amina.
Amen.
Na sio maombi yako yatasababisha Mungu asifanye.
Ndio.
Yalokusudiwa kutendwa au kufunuliwa au kuwekwa wazi yatawekwa wazi. Amina.
Amen.
Utaona mtu mmoja ambaye jina lake anaitwa Yona alitumwa katika mji mkubwa wa Ninawi, Ashuru huko, aende akawahubirie.
Ndio.
Lakini badala ya kwenda kule akaenda mji wa biashara Tarshishi. Mungu aliamua kutuma upepo, ile merikebu ikapewa adhabu, shehena za watu zikaanza kutupwa ndani ya maji. Baadaye Yona akaenda kwenye merikebu akalala ndani. Nahodha akamwendea akamwambia, una nini ulalaye? Hem, simama ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusiangamie. Kumbe majibu ya ule upepo, majibu ya Ninawi yalikuwa nayo Yona amepewa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Yona aliwaza kwa akili yake, nitaenda kuambia nini?
Ndio.
Kwanza watu wenyewe ni mji mkubwa, pili wana nguvu.
Ndio.
Lakini mawazo ya Mungu, akili ya Mungu, mawazo ya Mungu si mawazo yetu, njia za Mungu sio njia zetu.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Baadaye Yona aliulizwa na nahodha, tufanye nini ili bahari itulie? Yona akasema, nitupeni mimi. Walipomtupa Yona kwenye maji, Mungu alikuwa ameandaa samaki mkubwa.
Ndio.
Yule samaki akammeza Yona, akamrudisha kwenye kazi huku Ninawi. Haleluya.
Amen.
Yona alitembea mwendo wa siku 3, akapaza sauti yake akasema, tubuni.
Ndio.
Wale watu walifunga wakaomba, hadi wanyama walifunga. Haleluya. Mungu aliuponya ule mji wa Ninawi.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wewe unayesikia, wewe unayenifuatilia, usifanye mzaha kwa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio.
Neno la Mungu ni amina na kweli.
Amen.
Mungu ulituma neno lake apate kututoa katika maangamizo.
Ndio.
Maangamizo yanakuja, maangamizo yapo.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Nabii namba 2.
Ndio.
Hizi nabii nimepewa zimefika 12.
Ndio.
Ni nabii za mwaka 2024. Haleluya.
Amen.
Hii ni nabii namba 2.
Ndio.
Watumishi wengi wa shetani watawekwa wazi. Watumishi wengi wa shetani watawekwa wazi. Hii ni nzuri hii.
Ndio.
Tuwajue.
Ndio.
Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Watumishi wengi wa giza watawekwa wazi. Lakini unaweza ukajiuliza swali, watawekwaje wazi? Na ni nani atakuja wafunue? Na ni nani atawadhihirisha? Yuko Mungu wa Eliya.
Amen.
Yupo Mungu wa Eliya, anao Tofautisha hii ni nyeupe, hii ni nyeusi.
Amina. Amen.
Haleluya!
Amina.
Watumishi wengi wa shetani watawekwa wazi.
Ndio.
Usijiulize maswali mengi.
Yes.
Wewe ni mtumishi unanifuatilia, unafuatilia vipindi vyangu, anza kujichunguza.
Ndio.
Ukigundua ni vuguvugu, anza kujirekebisha. Haleluya!
Amen.
Lazima utatapikwa, maana wewe sio moto wala sio baridi, wewe ni vuguvugu. Kwa shetani upo, kwa Mungu upo. Mungu hachanganywi.
Ndio.
Narudia tena, Mungu hachanganywi.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Fuata maelekezo, tii, shika neno.
Ndio. Yes.
Haleluya!
Amina.
Tasoma kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Kwanza,
Ndio.
Wafalme wa Kwanza sura 18. Wafalme wa Kwanza sura 18, nitasoma kama ilivyoandikwa, tanzia mstari wa 18. Naye Ahabu naye akajibu, si mimi niliyowataabisha, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa umeziacha amri za Bwana, nawe umefuata mabahali. Amina.
Amen.
Kuna watu walianza vizuri, ni waimbaji, ni wahubiri, walianza vizuri, lakini wameingia kwenye mfumo wa kutafuta mapato yao, mapato ya aibu.
Ndio. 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 Yes.
Wameingia kwenye mfumo wa shetani bila wao kujua, kwa sababu tu wanataka wadhamini wa huduma, kwa sababu tu wanataka wafadhili.
Ndio.
Wamejikuta wanaingia kwenye matatizo. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa, pili ukafunuliwa kwetu? Tutawatambua kwa matunda yao. Naye akajibu, si mimi niliyowataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa umeziacha amri za Bwana, nawe umefuata Mabaali. Kuna watu wamemwacha Mungu wa kweli, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu ambaye mbingu za mbingu hazimtoshi.
Ndio. Yes. Ndio.
Wamefuata njia zao, wamekuwa wachungaji wa mshahara, wamekuwa wachungaji wa matumbo, wamekuwa wachungaji wa fedha, wanapenda mapato ya aibu.
Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli. Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana ikiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale mfuateni yeye. Wale watu wakajibu neno. Narudia kusoma mstari wa 21.
Ndio.
Naye Eliya akawaambia watu wote, akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Bwana, ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakujibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo watutolee ng'ombe wawili, wao wajichagulie ng'ombe mmoja, wakamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini, nami nitatengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu, nami Wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndiyo wengi. Mkalitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakatoa yule ng'ombe waliopewa, wakamtengeneza, wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri. Wakasema, ee Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakalukaluka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo. Labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na kwa wembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa adhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Unaweza ukajiuliza maswali, mtu huyu anajiamini nini?
Ndio.
Kwa nini anawaambia watu wote nikaribieni mimi? Wale watu walikuwa ni watu 450 au ni Wabaali.
Ndio. Ndio.
Waashera walikuwa ni watu 400, ukijumlisha ni watu 850. Lakini Eliya anasema amebakia yeye peke yake. Kwa nini anawaambia nikaribieni mimi? Nilikufundisha nikakwambia Eliya ni roho.
Ndio.
Utaona Yohana Mbatizaji alikuja kwa roho ya Eliya. Haleluya.
Amen.
Eliya ni mzeituni, Eliya ni upanga wa moto.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nitasoma kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 47, nitaruka na 49.
Ndio.
Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Eliya. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya atakuja kumwokoa. Sio kana kwamba mashetani hawajui kazi ya Eliya.
Ndio.
Si kana kwamba mashetani hawajui, wewe ndio hujui. Sio kana kwamba majini au mapepo hawajui, wanajua, wewe ndio hujui, kwa sababu hujaisoma Biblia.
Ndio.
Na kwa kuwa Biblia ni fumbo, hujafumbuliwa bado. Biblia ni sauti ya Mungu kwa njia ya maandishi, na pasipo mifano akufunua kinywa chake. Kuna gundua ndani ya Biblia kuna mifano mingi. Huu mstari wa 49, wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya atakuja kumwokoa. Mashetani wanajua kwenye kipindi Eliya lazima aje kwenye maisha yako.
Ndio.
Mashetani wanajua kabisa kuna kipindi Eliya lazima aje kutimiza hasira ya Mungu, kutimiza ghadhabu ya Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu anaweka akiba ya hasira.
Amen. Amina. Amen. Ndio.
Usijiulize maswali wala usijioji sana.
Ndio.
Wengi magotini, muulize Mungu. Mungu ni wa haki, Mungu ni wa kanuni, Mungu ni wa sheria.
Amen.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya aache mawazo yake, arudi na kwa Mungu wetu, naye atamrehemu.
Amen. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Wengine wakasema acha na tuone kama Eliya atakuja kumwokoa.
Ndio.
Lakini mimi leo ninakwambia wewe unayenitazama, wewe unayenisikia, mwangalie Mungu Eliya, yeye anayejibu kwa moto.
Ndio. Amen.
Haijalishi kwamba matatizo unayopata au majaribu yanachoma kama moto, tunao moto wa Mungu uliotoka juu kwa ajili ya kazi maalum.
Amen. Amina.
Mtasitasita katika Njia mbili hata lini? Ikiwa Mungu Eliya ndiyo Mungu, mfuateni huyo. Ikiwa kama mnaona hana faida, mwacheni. Fanyeni kazi, mwangalieni yeye. Yeye ni mwenye nguvu, yeye ni mwenye uweza, yeye ni mwenye mamlaka.
Amen. Amina. Amen.
Kazi hii hata ya hapa ingekuwa imeanzishwa na mwanadamu, ingekuwa imeshakufa. Yesu mliiona? Hii kazi ingekuwa imeshakufa, lakini Mungu anataka awadhihirishie wazi, na Mungu anataka awafunulie wazi kwamba kazi hii sio kazi ya mwanadamu, ni kazi ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Ndio.
Yeye mwenyewe ameamua kujidhihirisha, yeye ameamua kujiweka wazi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Narudi huku mstari wa 30 hapo.
Ndio.
Hii Wafalme wa Kwanza
Ndio.
sura ya 18 mstari wa 30.
Ndio.
Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Unakuja kugundua madhabahu nyingi zimevunjika.
Ndio.
Wewe ni mchungaji, wewe ni askofu, wewe ni mtume, wewe ni nabii, lakini madhabahu yako kila mtu anapanda. Mbona kwenye kitanda chako kila mtu hapandi? Ikiwa unakiheshimu kitanda chako, kwa nini madhabahu ya Mungu haiheshimu? Haleluya!
Amen.
Madhabahu lazima iheshimiwe.
Amina.
Madhabahu lazima iheshimiwe. Ndio maana Mungu akasema watu wangu watapanda madhabahuni kwa kibali.
Ndio.
Wewe kila anayekuja kwako unamkabidhi madhabahu. Jifunze kwenye madhabahu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sisi huku utaona hapa tunazo madhabahu mbili.
Ndio.
Madhabahu ya kwanza tunaitaka tangulizi, inakaa hapo mbele. Hii ni madhabahu ambayo inakaa huku patakatifu sana. Tuna patakatifu na patakatifu sana.
Ndio. Ndio.
Utasema kwamba hiyo mbona ni zama ya Agano la Kale? Ngoja nikwambie nini ya milele. Ukimwona Mungu ni wa kawaida kwako atakuwa ni wa kawaida.
Ndio.
Ukiona Mungu ni wa thamani kwako atakuwa wa thamani. Maana ukimdharau naye atakudharaulisha, ukimheshimu naye atakuheshimisha.
Amen. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Jifunze kumheshimu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Amen.
Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akatengeneza madhabahu ya Mungu iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Israeli, yaani wana wa Yakobo,
Ndio.
aliojiwa kwa neno la Bwana na kuambia, jina lako litakuwa Israeli. Naye akajenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana, akafanya mifereji kama vipimo viwili vya mbegu ikizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni. Yaani madhabahu inajengwa kwa maelekezo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni, akasema, jazeni mapipa 4 maji. Haleluya.
Amen.
Fuata maelekezo.
Ndio.
Musa anaambiwa fanya kama ulivyoelekezwa, kama ulivyoonyeshwa mlimani.
Yes.
Jifunze kufuata maelekezo.
Amina.
Kwani mara ngapi Mungu amekuelekeza? Ni uasi wako tu na ujuaji wako wa kibinadamu. Asili ya binadamu ni ushetani. Mimi nakwambia wazi. Ndio maana Paulo anasema hivi, damu na nyama havitaurithi ufalme wa Mungu. Asili ya damu na nyama, ubinadamu ni damu na nyama tu, udongo.
Ndio.
Tena udongo huo ambao Mungu anasema kwamba mbingu na nchi, yaani hii udongo na hii mbingu vitapita, kisha itakuja nchi mpya na mbingu mpya. Haleluya.
Amen.
Yohana alitokea akasema, nyie wana wa majoka.
Giza watawekwa wazi. Watumishi wa shetani watawekwa wazi.
Ndio.
Na hiyo haipingiki. Wanajifanya ni kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Haleluya.
Amen.
Ishi kwa kufuata maelekezo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Akasema fanyeni mara ya pili, wakafanya mara ya pili. Akasema fanyeni mara ya tatu, wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakazunguka madhabahu, ukaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akatabiri. Eliya nabii, haleluya.
Amen.
Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Usikie, ee Bwana, usikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiye Mungu, na ya kuwa wewe umegeuza mioyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi. Haina irudia kuisoma. Sikiliza vitu hivi. Huu moto wa Mungu ni mzuri huu. Unatakiwa uje kwenye mwili wako.
Amen.
Uteketeze kansa, magonjwa, ukimwi, mavimbe, kila kitu kiteketezwe kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina, amina.
Yaani huu moto ndio mzuri, huu moto tunauhitaji kwenye maisha yetu.
Ndio.
Au mashetani wajipenyeza kwenye maisha yako kwamba wanataka kuharibu.
Amen. Amina. Ndio.
Huu moto ndio ushuke ukaharibu wao, ukaharibu maneno yao, ukaharibu mishale yao, ukaharibu magonjwa yao kwa jina la Yesu.
Amen.
Huu moto ndio tunauhitaji kizazi hiki. Huu moto unaoteketeza kuni, mawe, hadi mapipa, hadi kila kitu, moto ndio tunauhitaji Yesu.
Jina la Yesu.
Haleluya! Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi. Yaani moto hadi mawe. Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Watumishi wa giza wakawe sawa.
Ndio.
Uvuli wao umeondolewa.
Amen.
Nasema hivi, uvuli wao umeondolewa.
Amen.
Wamewekwa wazi.
Ndio.
Usijihoji maswali itakuwaje.
Yes.
Yuko Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye ambaye alituma neno lake, na neno ni Yesu Kristo.
Amen.
Yeye ambaye aliangalia neno lake ili apate kulitimiza. Huyo ndiye amesema kwamba watumishi wa shetani watawekwa wazi.
Ndio. Amen.
Huu mwaka wa 2024, kumbuka nakwambia unabii wa 2024 sio wa 2023.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka kufuatilia unabii wa 2023 fuatilia.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ulitolewa mwezi wa kwanza tarehe 1. Haleluya. Na mwezi wa 6 tarehe 2 ndio ulitolewa nabii.
Amen. Ndio.
Lakini huu nabii niliokupa leo, nabii namba 2, ni unabii wa 2024.
Amen.
Maana watumishi wengi wa giza, watumishi wengi wa shetani watafunuliwa, watawekwa wazi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wametuonea sana jamani.
Ndio.
Mmeonewa sana.
Amen.
Mmeonewa sana.
Ndio.
Halo.
Amen.
Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyomo katika mifereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu, Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii. Ukishajidhihirisha kwamba wewe ni wa giza, lazima tukukamate katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili.
Amen. Amina, amina.
Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja.
Ndio. Ndio. Amen.
Wakakamatwa, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Gosheni, akawaua huko. Alikawakamata afu kawachukua. Sasa jiulize, unawakamataje wale watu wote afu unawachukua, unawachukuaje? Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Tunajua namna ya kuwachukua. Hiyo ndo nabii namba 2. Leo natoa hiyo moja pia, nabii namba 2. Amina.
Amen.
Mungu Eliya akubariki, akutunze. Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.